55 Global Radio.
Ni Gabi ambaye unaona unachelewa.
Bwana lazima Kiroboto namjua ubaya wake anaofanya, nikaona hii lazima nilie nyumba hii.
Gabi, lakini wewe ni wa kuivalia suti siku ya leo. Sawa, Kiroboto unamjua. Ni kweli Kiroboto unamjua.
Hii lazima nilie nyumba hii.
Kweli wewe unataka
Yaani kaidhalilisha suti kusema kweli.
suti umeidhalilisha. Kulikuwa kuna vazi.
Naizalilishaje?
Wewe.
Kiroboto pigaje suti?
Hapana, kulikuwa kuna vazi lake.
Kwenye ngojea kwanza, Kiroboto kwenye tarumbeta unavaga suti.
Upigagi suti kwenye vitu vyako?
Kuna mitafrija mingine lazima unyuke.
Ah ah. Sasa tafrija ya leo la Uswahilini.
Tafrija leo Uswahilini, mbona hujavaa suti?
Hapa si VIP hapa. Studio kama huu tena usivai suti.
Huyu bwana leo
Bwana leo kachochora.
Huyu bwana
sema leo katu surprise.
Tuwe wa kweli, baba Eshi leo kaingia kubaya.
Kabisa.
Eh?
Angevaa ile nani, siku ile alipania kuvaa msuli ndo alitakiwa avae leo sasa.
Uvae leo, ungepiga msuli wako eh.
Msuli ungetisha kabisa.
Lakini bado umetisha.
Umependeza.
Sawa.
Leo katoka kidon ujue.
Sawa,
Kabisa eh.
Na kofia hiyo nini?
sawa, sawa.
Tukiondoka hapa nauli kama zote.
Nimemwona Amosi ya Gabi, naona leo upo vizuri mdogo wangu, kama vipi tuonane baada ya show. Nikamwambia Amosi tulia bwana.
Koka komba hela na. Sawa, Kiroboto karibu na timu yako.
Asante sana, nashukuru sana.
Sogea mbele kidogo alafu
Hapa yes,
wewe ni miongoni mwa tuseme wamiliki na wapiga matarumbeta hapa Dar es Salaam.
kwa kweli
Lakini jina lako linakuwa kubwa sana. Sasa sijui unaweza ukatupa siri ya kukua kwako kwa jina lako ni nini hasa?
sio mchezo.
Kwa sababu upigaji ni ule ule, pengine midundo.
Yaani nikwambie kitu, mimi ni mwalimu kabisa wa hivi vitu.
Unafundisha.
Ehe, kwa hiyo hata upigaji wangu na wale wengine ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Alafu hata ufanyaji wangu wa kazi, discipline, sawa, na appearance ni vitu viwili tofauti.
Smart, very smart.
Alo, usipime. Tunasali mpaka kabati linadondoka.
Usiniambie. Sawa. Umesema wewe ni mwalimu na ndio maana kazi zako zinakuwa nzuri zaidi. Kabla ya kufika kwenye ualimu, kabla ya kuanza kupiga matarumbeta, ilikuwaje mpaka ukasema mimi bwana nafanya kitu hiki?
Unajua kuna kipaji. Sawa. Alafu kuna kurisishwa. Mimi nimerisi midude hii. Ehe, mimi kuna mjomba wangu mmoja alikuwa hatari. Piga kwa shule mpaka namaliza yeye na kwa yenyewe imekufa shule.
Hamna tena, alikuwa kwa master.
Yaani ilikuwa yeye ndio kila kitu.
Hapo hapo Nani Odo, unajua Kiroboto atatujibia swali ambalo niliuliza juzi nikakosa mtu wa kunijibu.
La ile bwana
La bwana nani Rafa.
Rafaeli. Unamfahamu Rafa? Anaitwa Rafa nani?
Nani Gabi anaitwa nani yule mpiga matarumbeta?
Yeye anaitwa Rafa.
Rafa
Rafa Matarumbeta, ninogeshe.
Rafa Ninogeshe.
Unamjua Rafa Ninogeshe?
Namjua na tuna mpambano mzito Jumamosi hapa.
Mnapambana na nyie kumbe.
Nani mkali wa kulipiga tarumbeta?
Si ndio ile da
Inapigwa da live ha?
Da live hiyo mjomba.
live.
Ah, okay.
Hiyo Odo hiyo sio kukosa.
Jumamosi. Hii
Aliniambia Kaendro, alisema nyinyi ndio inawahusu hii.
tutakuja kwa kweli mapema sana. Hamna kijora cha sare.
Hamna sare.
Mama timua chochote kile, wewe nenda Kariakoo chukua chochote njoo nacho.
Hatari kubwa.
Jikichiani mpaka kwenye mgongo.
Soka
Shingoni kabisa.
Hatari kubwa.
wapiga matarumbeta wengi, wapiga ngoma wengi wanaongoza kuwa na wanawake. Na mara nyingi yani wanawake waga wao wenyewe ndio wanawapenda. Mimi nataka nijue ni kwa sababu gani.
Unajua nikwambie kitu? Sanaa kama sanaa yoyote lazima utapendwa na wanawake.
Mwambie ukweli leo.
Ushakuwa msanii mwenyewe.
Yes, yani msanii yoyote.
Unakuwa superstar.
Yaani hata ukiwa unacheza na nyoka, Wanesta mwenyewe anapendwa na wanawake na pamoja anacheza na nyoka. Kwa hiyo ina maana watu hawaogopi, si sanaa, lakini
Watu hawaogopi.
Mijoka ile haiwatishi wala nini?
wewe
Wala nini? Hawaogopi wala hawajali wala nini.
hawana habari. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe msanii ni kujitambua. Umeona hii crew hii? Hakuna mtu alibabuka mdomo hapa.
Wote wazima.
Wote ukiwaona wanalipa.
Na mimi nilikuwa hapo hapo mimi nilikuwa nataka kufahamu siri ya kubabuka midomo kwa wapuliza tarumbeta, hasa hapa mdogo wangu ambaye ameshika hiki kidude.
Ukisema hivyo unakuwa na maana gani?
Wengi mimi naona midomo imebabuka kabisa. Nikiuliza naambiwa ni hicho kitu kinababua.
Ila ubabukaji wake tofauti na wengine. Kuna wengine wamebabuka mpaka wanatisha ise.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Ni sababu inakuwa ni nini yani?
Kuna watu wanafanya tarumbeta kazi, kuna wengine wanafanya tarumbeta past time. Sisi kama Kiroboto OG, tarumbeta kazi. Si hatuendekezi pombe, hatuendekezi wanawake, si tunaendekeza kazi. Na ukituita kwenye kazi yako, kazi konki. Usipocheza unaumwa UTI sugu.
Twende
Ngoja.
Yaani inasemekana kwamba wapiga tarumbeta wengi ikiwepo wewe Kiroboto na Kiroboto OG
Gabi.
Yes.
kwamba nyinyi ndio ambao mnasababisha wanawake za watu wabadilike tabia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu pia kwenye tarumbeta unakuta dada kajichana mpasuo kwenye kijola chake mpaka humu, Na leo umethibitisha kwamba wajichane mpaka kwenye shingo.
Mwenye kasema hadi kwenye shingo.
Huoni kwamba unayapoteza maadili ya Kitanzania?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Starehe ya mtu ni uandazimu wake mwenyewe.
Starehe yako ndio uchizi wako, Waswahili wanasema.
Ndio hicho. Kwa hiyo ina maana starehe ya mtu kwanza kuizuia uwezi. Wewe unaweza kusema mimi mke wangu, wewe mwenyewe unaweza kusema mumeo anajua uchezi tarumbeta.
Kweli ishatokea hiyo.
Lakini kuna maeneo ukisoma mazingira hamna smartphone, mama unalibia unapaka chongo
Leo ananiona live.
Aha. Mimi juzi
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Yaani mimi nataka nirudi hapo hapo kwenye swali lake.
Kwa mfano kama hapa sisi bosi wetu hajui kama sisi tunachezaga, ila leo tunadhalilika.
Hatari. Ngoja tulivyowekewa kamera. Tulia nikwambie basi. Hapo hapo.
Ndio.
Mimi imenitesa.
Je, wewe ushawahi kumuona mke wako kapasua mpasuo mpaka hapa na anacheza tarumbeta na wewe ukaifurahia?
Wake zao waendagi.
Kuna sehemu ambapo mimi sipo.
Na yeye anaenda kujimwaga.
Yeye anakwenda anapasua na analiamsha vile vile.
Ndio, mke wake aende alipo.
Yaani ajiuliza kwa nini asije ambapo sehemu ambapo unapiga wewe tarumbeta na yeye apasue na wewe ukawa unaona mke wako anacheza, kwa sababu
Kwa nini aende sio adabu?
Kwa sababu na wewe unawapasulia.
pia unasema starehe ya mtu ni uchizi wake na wewe unakubali umeappreciate hicho kitu.
Yeah.
Sasa kwa nini mke wako unakuwa unamkataza kwamba asipasue na asicheze tarumbeta kama wengine ambao wanapata starehe?
Unajua kuna kauli moja unaambiwa mbwa mkali kwao. Akitoka nje ya nyumba yao sio mkali koko.
Kwa hiyo mbwa mkali
Kwa hiyo mimi nikiwepo nyumbani mkali, yeye mwenyewe aniogopa.
kwa mkeo.
Mkeo ndo kakutembelea kwenye ofisi yako na yeye anataka kustarehe.
Lakini nataanzaje?
Alikuwa hajui.
Hiyo ni kama ona Odo.
Ngoja mimi nirahisishe swali kwamba mkeo amealikwa kwenye shughuli, hajui kama pale lile mbeta linalokuja ni
Yes.
Ila kwako.
Kiroboto OG. Mara papo umekutana naye mkeo ndo kafanya mambo mpaka kwenye shingo, alafu analimwaga uno la uzazi.
Au ndugu wangu Kijola, mimi si ndo natoa hela jamani. Kwa hiyo mimi sare siwezi kusoma mazingira.
Kwa nini mnaonyeshwaje sare?
Wanawake wana tabia moja. Daodo, wanawake wana tabia moja.
Yeah.
Ile 10,000 ambayo unaacha kwa ajili ya chakula cha siku, yeye anapiga bajeti yake, anajua rafiki yangu Aisha ana shughuli tarehe 3, au sio bana? Anatumia 10, anatumia zake 8,000, anapiga chakula cha 8,000, 2,200 anaweka, haja kushirikisha kwenye kijola wala nini.
Mpaka itimie.
Yes.
Mzee umepewa mzigo wako kwenye sherehe hiyo unapiga wewe. Buba mwanamke wako ambaye ni mkeo wa nyumbani ndio katimba.
Ndo msasambuaji.
Na yeye ndio siku mtasambuaji kwenye ile meza, alafu kapiga ile mpasuo mpaka juu.
Anaanza
Wewe unaichukuliaje? Mimi ndio nataka nijue.
na maswali yake, na maswali yake dume huyu.
Ah.
Yaani unajua kitu kimoja. Tunakaa chumba kimoja.
Ndio.
Sawa. Kijola atakachokinunua kwa siri, lakini end of the day atakuja kuleta wapi? Nyumbani. Hata kama yeye mwenyewe akisikia leo anakuja Kiroboto, anafunga breki za mbuzi huko huko aliko.
Hawezi kweli.
Kijola kitavaliwa sitting room, taweka radio, analiamsha.
Anajua.
Mimi nilikuwa na swali Odo.
Lakini unamjua mkeo kama anapenda mambo hayo.
Mimi mke wangu apendi.
Wewe mke wako umempata wapi kama sio kwenye kigodoro?
Na kwa sababu hizo habari utuambia nje ya kamera.
Yaani huwezi amini mke wangu mimi kucheza tarumbeta hajui.
Oya, niambie ukweli bwana, acha
Yaani nikwambie kitu Odo. Odo,
Hawezi kusema.
ongea vizuri. Kabla bosi wako hajasema ongea wewe.
mina swali nataka nimwambie nani?
Mimi nataka uongee bwana.
Mimi na
Ongea ukweli wa Mungu hapa.
Ni kweli mama yetu hapendi kabisa.
swali kwa huyu Kiro.
Ah.
Anasema anapenda ugali wake wewe.
Mina swali kwa Kiroboto kwamba kwenye hapo po anaposema Gabi kwamba mnapotosha jamii, unakuta watu wamegombana, wanataka kwenda kusutana, wanakuja wanawabeba, mnaenda mnapiga we, watu
Yes.
Na mnajua kabisa mnakokwenda.
wanasutana, mnajua kwamba mnachokifanya sio kizuri, mnaenda watu sio wamechukuliana mume, mnaenda mnapiga we mpaka watu wanapigana wanaumizana, na nyinyi mpo mnapiga mpumziki.
Ah, uko hata kwenye msiba.
Tena mnapiga ile nilipe, nilipe, yani ndo mnaliamsha mtu alipo watu wanashikana.
Bana wewe.
Nyinyi mnataka watu walipane. Wewe kimaadili hiyo unaionaje? Alafu ukishasema unavyoiona utuambie pia ushafanya kazi hizo ngapi?
Dazari, ngoja nikwambie. Kuna kitu kimoja, swala la kwanza mbea haulizwi. Si ndio? Swala la pili, mbea haongopi, bali anaongeza chumvi.
Anaongea ukweli ila anautia tashtiti.
Udugu, nakwambia ukweli, mbea haongopi ila anaongeza chumvi. Chumvi ndio inamfanya aje kusutwa.
Chumvi.
Aya, onekane mbea.
Kabisa.
Kwa sababu wewe utakuja kukitangitaki na tarumbeta yako Kiroboto hawana la kusema, hawana, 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 kwenda pale mambo bado. Bibi wewe, uliniambia mimi nimekopa si sana sijarudisha,
Unamsikia Kiroboto, unamsikia
Umesikia mambo
sijui nini na
Kiroboto dadangu?
michambo.
nini. Umenielewa? Anaanza kufunguka. Anamwacha pasuke.
Alafu naye akishia akipiga kidogo kimya nyinyi mnamsha mambo bado.
Haya. Si unafikiri napigwa hivyo?
Anapigwaje?
Watatuonyesha.
Kina dada nyanyukeni cha umbea kaja.
Hatari.
Kiroboto, zamani bana, zamani. Zamani unajua matarumbeta yalikuwa bado sana.
Yes.
Kilichokuwa kina nani sana kile cha kuchimba kinaitwaje kile?
Vanga
Vanga. Sasa staili ya
Vanga lile.
au mdundiko.
vanga bana, zamani ilikuwa wale wa kupiga vanga zamani, wakati hiyo muziki ya ikodi ikodi, unajua mtu akiweka ngoma ndo habari ya mjini au vipi bana? Wale wapiga vanga walikuwa wanapiga ngoma, wanapiga ngoma, wanapiga ngoma, ikifika kama saa 6 usiku hivi wana
Mdundiko vanga.
Wanapiga pa.
stop, wanataka mwanamke, wanamuita kwanza mama, mama mwenye
Ehe.
Mama Mwali.
Mama Mwali aje aseme.
ngoma au vipi bana? Bwana mpiga ngoma kubwa kagoma, atafutiwe mtu. Na huu utaratibu unaonekana kama unaendelea.
Hatari.
Upo.
Kiroboto shagoma mara ngapi na umetaka mademu mara ngapi kwenye hiyo shughuli?
Kwa watu wa Mdete.
Zamani utongozaji ulikuwa changamoto.
Sasa hivi unasema.
Mbabe wa Sinza anaenda kuchukua mwanamke Mbagala, na mbabe wa Mbagala anakuja Kariakoo kuchukua mwanamke.
Ehe. Ehe.
Zamani wakale wanalijua hilo, lakini sasa hivi kidogo midomo imelainishwa.
Kwa hiyo ukimuona tu unamwambia wewe alo chana kijora yule namtaka.
Mimi
Hamna, siku hizi wanashika mkono tu, kaniambia mwenye kiroboto juzi. Unavuta hivi.
Juzi kati Kiroboto sikagonganisha.
Ngoma imeisha. Ngoma imeisha, unashika mkono tu.
Juzi kati Kiroboto mwenyewe kagonganisha. Sijakwambia hiyo.
Au tumii
Ah ah.
Sijakupa hiyo story.
nguvu.
gari mshashambe.
Hujanipa.
Kuna jimama hilo ambayo nanunua vyombo, unajua vyombo vya Kiroboto ndio vyombo ambavyo vipo imara sana na vizuri.
Kwa hiyo anajimama.
Na hiyo jimama ndio anaongezeaga hela. Kiroboto kagonganisha. Ndio cheche lake atakwambia yeye.
Sasa mimi nilikuwa nataka kuuliza.
Mwambie wewe.
Kuna kale kajitabia kale. Yaani mkiwa kwenye shughuli kwa mfano hivi kama tunatembea barabarani na mbeta letu wenyewe. Yule dada anayecheza sana ndo mnaendaga kumwekea ngoma kubwa pale kwenye makalio. Mnamaanisha nini?
Bana.
Mizuka, mizuka.
Yaani yule ndo azidishe mzuka.
Sasa mizuka inatoka wapi mzee?
Unajua msanii akiwa na perform live anapenda kuona vibe la mashabiki.
Ndio.
Ndio.
Akiwa aoni vibe hawezi kuendelea kuperform. Eh bwana, asanteni. Anapiga cha moto. Kile chenyewe.
Kigoma chenyewe ambacho kinakubalika na Watanzania.
Sijui umenielewa. Na mimi nitakapona mtu, unajua na sisi tunapiga kulingana na watu wa kucheza.
Ule mzuka wao.
Kuna shughuli za kimwinyi na sisi tunaondoka kimwinyi.
Zile za Tanzania Tanzania mnapiga nazo kistaarabu.
Kuna shughuli za maandamano tunaenda kimaandamano.
Ndio.
Za kanisani tunapiga mapambio. Za ndoa za Kiislamu tunaenda Kiislamu.
Za Uswahilini sasa kama leo.
Kuna zile kidisko vumbi tunaondoka kidisko vumbi.
Madufu. Sasa hizo ndio unazozikubali wewe hizo.
Umeelewa?
Ndo anapenda.
Hizo ndio unazozikubali wewe.
Kwa pale mkimuona mtu tena kama kajimaliza kafika mwisho ndo unamsogezea ngoma tena.
Yaani pale ndo unamchanganya habari yake.
Yaani kuna muda mpaka mnasimamia kucha sasa unaona huyu anaanguka na goma lake lakini bado upo.
Unajua nini? Kuna staili mbili. Au sio bana, mimi nataka uniambie staili moja ambayo unaipenda wewe. Kwenye mimi nimefanya tathmini ambayo, yani nimefanya utafiti ambao sio muhimu maalum, lakini nimejiaminisha mwenyewe kwa maana utafiti ambao uko sawa. Kuna staili mbili ambazo mnatumia. Kuna staili moja inatetema, mtu kama anatetemesha kifua hivi au sio, tipo tipo zile.
Yes. Yeah.
Unajua bana, kuna staili ile ya chura. Wewe ni staili gani ambapo ukiwa unapiga kile ukiiona unaona hii ndio yenyewe hii?
Nikwambie mzee mwenzangu, mimi kwanza ili dude mimi sina mpinzani. Mimi napiga ngoma mpaka navurugwa mwenyewe sijielewi.
Jamani mbona mambo mengi, mimi nataka asiwe mengi.
Kwa hiyo namuelekeza kabisa ajue.
Aha.
Yeye kaza staili hizi
Mbili.
Mbili.
chula na tetema.
Unaoipenda wewe ndio nataka nijue na kwa nini unaipenda?
Kuna moja inaitwa Popo Kanyia Mbingu, unaijua?
Wacha
Baba bwana.
Mama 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 mama.
we.
Kageuka hiyo.
Hatari.
Juu chini.
Unaijua hiyo?
Ajui hiyo.
Unaijua hiyo Popo Kanyia Mbingu?
Juu chini.
Nyingine hiyo.
Aha.
Hatari! Dala hivi nitaitoa hiyo, alafu utaona balaa langu.
Unafanya watu wachanganyikiwe na life watamani ile kesho.
Bana, bado tuko na Airtel the Smartphone Network, ndio habari ya mjini.
Hivi leo Jumaa ngapi?
Leo Jumatano bado siku mbili.
Leo Jumatano.
Jumamosi kwa kweli Miss Kinondoni boss.
Itatusamee, itatusamee, itatusamee.
Excuse me, tutawakilishwa.
Itatusamee Miss Kinondoni.
Tuwakilishwe.
Hapana.
Bana, nguvu kubwa ya Airtel ndio inatuweka hapa kwenye Katambuga ya dakika 120 kwenye Mafeke bana. Leo tuko na Kiroboto OG, au sio bana, timu nzima.
Na tayari tuko katika lisaa la pili, bado tunayo hao hao Airtel. Na ndio tunaendelea kukuambia kwamba uhuru wa kutamba na kuongea utakavyo kwenda mitandao yote haupatikani kokote.
Zaidi ya Airtel.
Kwa nini tusipate mzuka hapa kidogo?
Basi. Si ndo nilikuwa nasema mambo yasiwe mengi.
Tunachelewa.
Tusipate mzuka kidogo.
Mambo yasiwe mengi. Ila sasa hizo nani mic kidogo kama zingesogea. Yaani zikae nyuma kidogo Gabi, fanya hivyo kwa sababu mdudo ukinani hapo.
Sawa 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 sawa. Sawa.
Moja tu ya kule ile mwekeni yule jamaa.
Ile moja ndo asogezewe.
Hii yatumia kwangu.
Sawa sawa. Zote zinadaka.
Mwenye vile vidude.
Zote zinadaka hizi. Zote zinadaka hizi.
Oh.
Hapo hapo, hapo hapo.
Hapo msikilizaji ndo nataka asikie.
Bana, sasa tunakwenda live, au sio bana? Jamaa wako live studio leo, wapo full nondo.
Hata unaitusikiliza pia utasikia ile mdunde wewe, na unaitutazama pia ndo kama hivi utaona.
Utaisikia. Kama unamsikiaga tu Kiroboto leo.
Wana mtindo wa kuunguzaga mboga.
Wana mtindo kuunguzaga mboga.
Mwambie apunguze moto kidogo kama gesi hapo.
Mimi naona kama vile waya utakata ungevua.
Navua huko.
Jamani.
Hiyo ungevua.
Lakini wana mtindo wa kuunguza mboga, waambie kabisa.
Sawa. Limeisha hilo.
Ah, wacha pige.
Mwenyewe.
Huko na balance full nani kaka Ima yupo hapa.
Hapo sasa. Kazi zao sasa. Mapekeche. Hatari sana ndani hapa, hatari sana, hatari sana. Oza.
Hatari sana.
Maana anaitwa Kiroboto.
Kiroboto OG.
Kiroboto OG.
Yes, yes.
Haya mambo hajawahi kutokea humu ndani tangu.
Odo, kuna kitu sikuambia.
Hata
Kiroboto aliniambia pia yeye ni mwanamuziki wa Singeli.
Oh.
Kiroboto, uliingiaje kwenye mziki wa Singeli?
Unajua tarumbeta lenyewe ukiliangalia mazingira yake, kuna miondoko fulani ipo kama singeli, kuna miondoko fulani ipo kama taarabu, na tuna miondoko fulani tunapiga kama bongo flava mzee. Kwa hiyo kuna kitu kimenishawishi na mashabiki pia, unajua so wote wanamkodi Kiroboto, kuna wengine hawawezi. Na Kiroboto yuko mmoja, sio wanamtaka zaidi ya 1000. Kwa hiyo wanamisi vitu vyangu, nikaamua nitoe kitu changu kidogo, nimewaonjesha tu.
Umesha rekodi na uko barabarani.
Kitu kipo
Inaitwaje?
kinaitwa Tumchambe.
Kiko wapi?
Mambo hayo.
Umekuja naye?
Umetuletea?
Kipo hapa. Kipo.
Wewe unao hapo sasa hivi ulipo.
Kipo, kipo, kipo kitu.
Unao hapo, tumpe DJ ampigie.
Taichukua ile ngoma.
Tugee tucheze japo kidogo hapa hapa.
Mama, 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 hatari fire. Hey, hey.
Tusikie wakati unataka kumchamba wewe kumchamba, alafu tuambie kwa nini tumchambe. Alafu Kiroboto unaonekana Mswahili, hivi unaishije na mkeo? Maana wewe kuchamba unajua. Kumkausha mtu uzazi unajua.
Anaweza akampiga hata masinki mkewe.
Eh?
Nikifika nyumbani mpole.
Saidi nilijua atakuja tu kaka, hajiwezi.
Oh.
Levo yangu nyingine misifanani na wao. Madolari mtafuteni Aristote mukae vikao. Mzee wa bwaksi levo yangu nyingine misifanani na wao. Wamemdhulumu mganga sasa mbona nanuna. Wamekosea mashariti sasa mbona nakunja. Wananinunia eti kisa upepo, wananikunjia hawapendi niwepo. Machisiboti nyota yangu, wau ni nyota yangu, anyulaifu nyota yangu, awashawasha nyota yangu. Makabila unachota nyayo zangu, habari zako nazo. Manifongo unashinda kwa waganga, habari zako nazo. Isholo mwamba nasikia unaniongelea, habari zako nazo. Nasema eti kisa nyota yangu, asinagogi nyota yangu, watoto wa banda nyota yangu, wau ni nyota yangu. Jamani, mtafuteni Aristote mukae vikao. Mzee wa bwaksi levo yangu nyingine misifanani na wao. Madolari mtafuteni Aristote mukae vikao. Mzee wa bwaksi levo yangu nyingine misifanani na wao. Nilizani.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika Mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa plus 255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.